Ni celebration of life. Tumeshiriki sherehe ya mwisho ya maisha yaliyotukuka ya baba yetu Mengi, na watu wengi unaona nyuso zao zimechanganya huzuni na furaha. Watu wamelia na wametabasamu, na wote tumejikuta tukiwa tuna reflect au tunatafakari maisha yake. Ameondoka wakati ameacha urithi tele, na urithi ambao mzee amewacha ni zaidi ya mali, ni zaidi ya vifaa. Ameacha urithi katika nyoyo za watu, ameacha urithi wa amani, ameacha urithi wa kutupasa sisi sote tuwe na upendo kwa wengine. Ameacha urithi wa sisi sote kuchukuliana, kusameheana. Na leo nimelipenda sana somo la kanisani la kusameheana, kwa sababu nchi hii inahitaji watu kushikana mikono. Ni nchi ambayo tunahitajiana sisi sote. Tutakuwa watu wa mawazo tofauti, itikadi tofauti za kisiasa, tutakuwa na dini tofauti, tutakuwa na sura tofauti, wengine warefu, wengine wafupi, wengine Wachaga, wengine Wanyakyusa, wengine Wabondei, wengine Wanyaturu. Point yangu ni kwamba diversity au tofauti zetu ndio sababu ya kuwa nguvu zetu katika nchi, na mzee huyu ametuachia hilo somo kama ambavyo Baba Askofu amelielezea vizuri sana leo.